Nina mambo mengi ya kufanya. Una matatizo mengi nyumbani. Tuna vitu vingi vya kukujulisha. Je, hii ina maana gani? Nini maana ya nina mambo mengi, una vitu vingi, tuna matatizo mengi nyumbani ama familiani ama katika familia, ina maana gani? Ibi bishatse kuvuga iki? Mbanjirijeho. Turaza kubireba neza twinjiye mu isomo. Leo tunakuja kukufundisha somo zuri la Kiswahili ambalo ni somo la kitenzi kuwa na. Tunakuja moja kwa moja na kitenzi kuwa na. Ina maana gani? Nini maana ya kuwa na? Tutajua kwa zaidi, kwa urefu, kwa kina maana ya kuwa na. Mimi Mwalimu Jasper, mko pamoja na kwa ukweli mtupu, hii chaneli inakuja kama jibu la kujua Kiswahili kwako. Iyi channel cyangwa se iyi YouTube channel ije kugira ngo umenye ururimi rw'Igiswahili. Mimi Mwalimu Jasper, tunaenda moja kwa moja na somo lenyewe. Kitenzi kuwa na katika sentensi. Tugiye kureba inshinga kugira mu nteruro zitandukanye. Kwa mfano, tunaenda kujikita katika wakati uliopo, cyane cyane tugiye kwibanda mu ndagihe, aka kanya turi kuvuga inshinga kugira mu Giswahili. Katika wakati uliopo, twarabyize wakati uliopo ni ndagihe. Aka kanya tuvugana ibyo ufite, tugiye kubireba. Kuwa na ina maana ya kuwa katika hali fulani au kumiliki kitu fulani. Iyo tuvuze kuwa na tubikoresha cyane cyane iyo uri mu bihe runaka, turaza kubireba mu ngero, cyangwa se iyo ufite ikintu runaka mu maboko yawe cyangwa mu rugo ugifite, tuzakoresha kuwa na. Sasa haya maneno ni muhimu kuzingatia. Ibi bintu ni ingenzi kubifata. Nina mfite, una ufite, ana afite, tuna dufite, mna mufite mwebwe, wana bafite. Nina, una, ana, tuna, mna, wana. Twende moja kwa moja na mifano mbalimbali ambayo inaenda kutusaidia kujua maana ya nina. Unaposema nina njaa, nina njaa, mfite inzara, nina njaa, urumva ni ya nshinga yacu kugira icyo ufite, ufite iki aka kanya? Nina njaa, mfite inzara aka kanya tuvugana. Nina furaha tele, furaha tele, furaha, ibyishimo tele. Tunaposema tele hapa katika Kiswahili ni kumaanisha jinsi, tele. Nina furaha tele. Unaweza kusema nina uchovu, nina uchovu. Yaani hii inamaanisha kwamba bishatse kuvuga ngo ufite umunaniro, umechoka sana, una uchovu wakati huo. Tunaweza kusema nina kiu, nina kiu. Kuwa na kiu ni kutokuwa na maji ya kunywa ama kitu kingine kama pombe ama kitu kingine ambacho kinaweza kutoa kiu. Iyo ufite kiu, kiu nicyo bita inyota. Nina kiu, mfite inyota. Unaweza kusema nina huzuni, kuhuzunika, kuhuzunika ni ukubabara. Noneho huzuni ni iki? Ni akababaro. Unaweza kusema nina huzuni, yani ndababaye cyane. Nimehuzunika sana kwa sababu ya wewe, nababajwe nawe. Kwa mfano unaweza kusema hivyo. Unaweza kusema nina miaka 30, 30. Kuna watu ambao wanasema ni 30. Hapana, hicho si Kiswahili. Hatusemi 30 ama 30. Kuna watu wanapofika hapa wakasema 30. Ushobora kuvuga ngo mfite imyaka 30, ukavuga nina miaka 30. Hicho Kiswahili si sanifu. Icyo ntabwo ari Igiswahili cyiza. Tunasema nina miaka 30, miaka 30. Unaweza kusema ubu hano ni njye wari uri kwivuga. Hii ni nafsi ya kwanza. Mimi mwenyewe ni njye wari uri kwivuga mvuga nti mfite, mfite, mfite. Sasa hapa uri kubwira ngo umuntu ngo ufite, ufite, uzavuga uti una matatizo mengi, ufite ibibazo byinshi katika familia yako. Ushobora kubwira umuntu uti una matatizo mengi, ninajua katika familia yako kuna matatizo. Hari ibibazo byinshi katika familia yako. Yaani matatizo ni ibibazo. Mengi, byinshi. Unaweza kusema unaoga, unaoga, ufite ubwoba, woga n'ubwoba.
Ha? Unaweza kusema una ujanja mwingi. Ujanja means ni kumaanisha ujanja bisobanuye uburyarya. Una ujanja mwingi, ufite uburyarya bwinshi. Ujanja tunasema ni ujanja. Katika Kiswahili tunasema sungura ndiye mjanja kuliko wanyama wengine. Nko mu Giswahili tuvuga ko Bakame ariyo ndyarya kuruta izindi nyamaswa. Lakini hapa katika jamii yetu kama ya Wanyarwanda ama Tanzania, unapoenda Kenya, unapoenda mahali pengine hapa duniani kuna watu ambao wana ujanja. Ariko iyo uvuye hano mu Rwanda cyangwa hano mu Rwanda ukajya n'ahandi, uzasanga mu by'ukuri hari abandi bantu bagira uburyarya. Ushobora kuvuga uti yule ni mjanja, mjanja ni ndyarya, noneho ana ujanja mwingi, afite uburyarya bwinshi. Hiki ni Kiswahili sanifu ambacho tunajifunza. Turi kwiga Kiswahili sanifu. Ujanja mu Kiswahili sanifu ni uburyarya. Unaweza kusema Petro ana ujanja mwingi, yule mtoto ana ujanja mwingi. Ni nko uriya mwana afite uburyarya bwinshi. Rero unaposema una ujanja mwingi, iyo uvuze ngo una ujanja mwingi, ubwiye umuntu ngo ufite uburyarya bwinshi. Una tabia mbaya, tabia ni ingeso. Una tabia mbaya, ufite ingeso mbi. Una tabia mbaya. Katika Kiswahili tuna tabia nzuri na tabia mbaya. Mu Kiswahili tugira icyo bita tabia nzuri na tabia mbaya. Tugira ingeso nziza n'ingeso mbi. Sasa unapomwambia mtu wewe una tabia mbaya, yani unataka kumuonesha kwamba mienendo yake ama namna anavyofanya mambo fulani katika jamii si sahihi, ibyo akora cyangwa se uko yitwara, nidhamu, ikinyabupfura cye ntabwo kimeze neza, ama kuna mambo ambayo anayafanya kinyume na jamii, cyangwa se hari ibyo akora bitandukanye n'iki n'umuryango arimo. Jamii ni society mu Cyongereza, society cyangwa se umuryango runaka mu Kinyarwanda. Unaweza kusema una nguvu nyingi sana. Kuwa na nguvu, nguvu ni imbaraga. Ushobora kubwira umuntu uti wewe jamaa una nguvu nyingi sana, ariko wa mugabo ufite imbaraga, una nguvu nyingi sana. Yule mtu ana nguvu nyingi sana, uriya muntu afite imbaraga nyinshi cyane. Yani kuwa na nguvu nyingi ni ukugira imbaraga nyinshi. Tuende moja kwa moja na hapa. Unaweza kusema una mambo mengi ya kutekeleza. Kutekeleza ni ugukora, ntabwo ari ugutekereza. Gutekereza mu Giswahili ni kuwaza. Kuwaza. Mujye mubyumva ko bakoresha kuwaza no mu ndirimbo zitandukanye. Nimekuwaza kila siku ama ninakuwaza kila siku. Unaposema ninakuwaza kila siku ni kumaanisha ngutekereza buri gihe, buri munsi, ninakuwaza kila siku. Lakini hapa kutekeleza ina maana ya kutenda. Kutekeleza ni ugukora noneho. Ushobora kubwira umuntu uti una mambo mengi ya kutekeleza, ufite byinshi byo gushyira mu bikorwa, byo gukora cyane ugakora, una mambo mengi ya kutekeleza. Tunaendelea moja kwa moja na somo letu la Kiswahili, yuko na mwalimu Jasper. Turakomeje n'isomo ryacu ry'Igiswahili, uracyari kumwe na mwalimu Jasper. Mwalimu huyu atakusaidia katika kujifunza lugha ya Kiswahili hapa kwenye chaneli yetu. Uyu mwarimu rero azagufasha kwiga Igiswahili hano kuri channel yacu. Tuendelee sasa kujifunza mifano mingine katika somo letu la kuwa na, kitenzi kuwa na. Turi kwiga muri aka kanya, turacyari kwiga inshinga kugira. Twende moja kwa moja na mifano mingine. Hii ni mifano mingine ambayo inakuja kukusaidia kujua lugha ya Kiswahili kupitia kitenzi kuwa na. Izi ni izindi ngero zigiye kugufasha kumenya Igiswahili twifashishije kitenzi kuwa na. Kugira. Ana kipaji, ana kipaji. Kipaji ni impano. Afite impano. Kipaji. Unaweza kusema ana kitita cha pesa. Kitita cha pesa. Kitita ni mkusanyiko wa vitu vingi. Kitita ni ibintu byinshi biri hamwe. Unaposema ana kitita cha pesa ni ukuvuga ngo afite amafaranga menshi ama ana pesa nyingi. Niwumva Umutanzania cyangwa se umuntu ukoresha Igiswahili avuze ati jamaa yule ana kitita cha pesa, ni kumaanisha kwamba ana pesa nyingi sana, yani ni tajiri. Biba bishatse kuvuga ngo ni umukire, tajiri. Unaweza kusema ana upendo wa kweli. Upendo, Kutoka kwenye kitenzi kupenda. Upendo ni urukundo, biva kuri kupenda, gukunda. Sasa unaposema ana upendo wa kweli, ni kumaanisha kwamba afite urukundo rwa nyarwo kweli kweli. Unaweza kusema ana upendo wa kweli ama ana upendo wa ukweli, byose ni kimwe. Unaweza kusema ana macho mazuri, macho mazuri hapa afite amaso meza, ana macho mazuri. Unaweza kusema ana machozi usoni, machozi na amarira, ana machozi usoni, afite amarira mu maso cyangwa se ku isura. Uso, uso ni sura. Ana machozi usoni. Unaweza kusema ana nyumba nzuri. Uriya niwe twari turi kuri njyewe, mimi nina, wewe una, yeye ana. We noneho niwe tugezeho, uriya mukobwa cyangwa uriya mugabo cyangwa uriya muhungu tutazi cyangwa tuzi ariko uri kure yacu cyangwa turi kuvugaho. Ushobora kuvuga ana nyumba nzuri, afite inzu nziza, ana nyumba nzuri. Unaweza kusema tuna harusi nyumbani, ubwo twagiye kuri twebwe noneho. Tuna harusi, harusi ni ubukwe. Katika Kiswahili tunasema harusi au harusi. Ushobora kuvuga harusi au cyangwa se ukavuga harusi, byose ni kimwe. Harusi, tuna harusi ama tuna harusi, byose biremewe mu Kiswahili. Tunaposema tuna harusi nyumbani, ni nko ngo dufite ubukwe mu rugo. Tuna harusi nyumbani. Tunaweza kusema tuna marafiki hapa Kigali. Kwa mfano mtu kutoka Kenya anakuja huku Kigali, sasa anamwambia mtu mwingine kwamba wana marafiki hapa Kigali. Tuna marafiki hapa Kigali. Ni nko ngo hano Kigali tuhafite iki? Inshuti, marafiki. Ariko abanzi ni adui. Tunasema ni adui. Sasa hapa unaposema tuna marafiki hapa Kigali, ni nko kuvuga ngo dufite inshuti Kigali, tuzaza turare nta kibazo, bazaduha amacumbi. That's it. Tuna nchi nzuri, nchi, nchi. Tunaposema nchi ni ukuvuga ngo ni igihugu. Tunasema ni nchi. Ntabwo ari yinchi cyangwa inchi, no. Nchi. Tuna nchi nzuri, nchi. Hatusemi yinchi, no. Tunasema hapana, hapa tunasema nchi. Tuna nchi nzuri. Dufite igihugu cyiza. Tunaweza kusema tuna watoto wengi. Katika familia yangu tuna watoto wengi. Yani ni kumaanisha kwamba dufite abana benshi. Tuna watoto wengi sana. Noneho aka kajambo sana iyo ugashyize ku Giswahili uba uvuga cyane. Dufite abana benshi cyane. Hatusemi watoto, tunasema watoto, ta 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 ta, watoto. Tuna watoto wengi sana ama tuna watoto wengi. Hapa tunaweza kusema tuna watoto wengi ama tuna watoto wengi nyumbani. Mu rugo dufite abana benshi. Mu rugo aho nturuka, mu rugo iwacu dufite abana benshi. Unaweza kusema tuna watoto wengi nyumbani. Tunaweza kusema tuna kijiji kibaya. Tuna kijiji kibaya. Dufite icyaro kibi. Kijiji hapa ni kijiji, mji. Katika Kiswahili tunaposema mji, mji, neno hili mji, mji ni umujyi, ni umujyi nyine, mjini Kigali. Unaenda wapi? Ninaenda mjini Kigali. Ama ninaenda katika mji wa Kigali. Lakini tunapozungumzia kuhusu kijiji, kijiji ni cyaro noneho, kijiji. Hapa tunaweza kusema tuna kijiji kibaya. Tunaenda moja kwa moja na msamiati mwingine ama maneno mengine ama sentensi nyingine ambazo zinakuja kutusaidia. Hapa tunajifunza mambo mawili ama matatu. Hano turi kwiga ibintu bibiri cyangwa bitatu. Icya mbere turi kwiga ni uko wakora interuro. Icya kabiri turi kwiga ni kitenzi kuwa na katika sentensi. Icya kabiri turi kwiga ni inshinga kugira mu nteruro. Jambo la tatu ama kitu cha tatu ambacho tunazungumzia hapa ni msamiati. Tunajaribu kupata msamiati katika Kiswahili. Turimo turagerageza no kubona n'inyunguramagambo cyangwa amagambo utaruzi mu Giswahili. Gumana natwe kuri PAN kugira ngo umenye Igiswahili neza.
Ninakusihi, ndakwinginze, usitoke hapa, ntuva ahangaha kwenye PAN EDUTAINMENT ili kusoma ama kujifunza mambo mengi katika Kiswahili. Tunaweza kusema mna rais mzuri, rais, rais. Tunasema rais, rais. Mna rais mzuri, ni nko kuvuga ngo mufite umukuru w'igihugu, perezida mwiza. Ariko hano rais bitandukanye na rahisi. Rahisi, rahisi ni ikintu cyoroshye. Ushobora kuvuga uti zoezi hili ni rahisi, uyu mwitozo uroroshye. Ushobora kuvuga uti unaweza kwenda mahali fulani ugasanga wenda hari abantu ukavuga uti hawa watu ni rahisi sana kuwapiga, abantu baroroshye kubakubita, ni abantu bari badafite imbaraga. Tunaweza kusema rahisi hapa, lakini hapa ni raisi. Rahisi icyoroshye, raisi umukuru w'igihugu. Ntuzabyitiranye rero. Tunaweza kusema mna rais mzuri, mufite umukuru w'igihugu mwiza. Tunaweza kusema mna siasa nzuri. Siasa, siasa ni politiki. Mna siasa nzuri ni nko kuvuga ngo mufite politiki nziza. Buriya ntuzajya wumva umuntu avuga ngo uriya muntu afite siasa, nta ni ukuvuga ngo twebwe hari igihe tubivuga tutazi siasa ni iki, ngo winzanaho siasa sha, ntabwo mbese aba ashatse kuvuga ngo winzanaho politiki nyinshi. Ariko cyane cyane twebwe tuzi ko nka siasa ari uburyarya. Abanyarwanda nibyo tuzi cyane ko siasa ari uburyarya, kandi uburyarya ni ujanja, twabibonye ujanja. Sasa hapa tunasema mna siasa nzuri, mufite politiki nziza. Mna wanasiasa werevu. Mwanasiasa, mwanasiasa ni umunyapolitiki. Mwanasiasa. Sasa unaposema mna wanasiasa werevu, iyo uvuze ngo mna wanasiasa werevu, uba ushatse kuvuga ngo mufite abanyapolitike bafite ubwenge. Mtu mwerevu, mwerevu ni umuntu w'umuhanga. Mna wanasiasa werevu. Unaweza kusema mna waimbaji wema, mwimbaji, umuririmbyi. Mna waimbaji wema, mufite abaririmbyi beza mu by'ukuri nakunze. Mna waimbaji wema, mtu mwema, mtu mwema ni mtu mzuri, hasa kwenye tabia zake, cyane cyane urebye tabia. Tabia twabonye ko ari iki, mwanafunzi wangu? Tabia twabonye, wowe uri kunkurikira, tabia twayize, tabia ni iki? Twabonye ko Tabia ari iki?
Imico mibi. Imico mibi. Imico mibi.
Tabia ni imico mibi. Tabia yaragerageje, eh?
Imico.
Yes, tabia ni imico cyangwa ingeso. Sasa tunaposema tabia mbaya, yo twongeyeho tabia mbaya, mfungira ako kantu. Okay. Nitamuita baadaye, ndaza kumuhamagara nyuma. Tunaposema tabia mbaya, tabia mbaya ni nko kuvuga ngo ingeso mbi cyangwa se imico mibi. Tunaposema tabia nzuri, twabibonye, tabia nzuri ni ingeso nziza cyangwa se imico myiza. Ariko uyu munyeshuri yari yagerageje, ndamubajije tabia ni iki, arambwira ngo ni imico mibi, ariko ntacyo hano yabonaho amanota. Kubera ko nibura yagerageje, keretse yambwira ngo ni imodoka, yambwira ngo tabia ni imodoka, nicyo cyari kuba ikibazo. Tuendelee sasa. Hapa unaweza kusema mna kazi ngumu, mna kazi ngumu, mufite akazi katoroshye, gakomeye, kitu kigumu. Kitu kigumu ni kitu ambacho si rahisi kukijua ama kukifanya. Kitu kigumu ni ikintu gikomeye ku buryo biba bigoye kugikora cyangwa se kukivumbura cyangwa se kukigeraho. Kitu kigumu. Wana, noneho twa turi mna, mna ni mwebwe, tuna twabonye ko ari twebwe, tuna dufite, eh? Twebwe dufite, tuna, eh? Tuna kazi ya kufanya nyumbani, dufite akazi ko gukora. Sasa unaposema mna kazi ngumu ni mwebwe. Sasa mwishoni hapa tuna wana, wo bafite, eh? Wana madaftari mengi. Daftari ni nini? Daftari nicho twita ikaye. Bafite rero madaftari, iyo twongeyeho iyi ma ni ubwinshi. Wana madaftari mengi, bafite amakaye menshi. Unaweza kusema wana sikitiko kubwa, wana sikitiko kubwa, bafite agahinda gakabije cyangwa gakomeye. Ni nko kuvuga sikitiko, iri jambo sikitiko ni agahinda biva ku nshinga kusikitika. Kusikitika ni kama kukasirika, eh? Nimesikitika, nimekasirika, nababaye, kusikitika. Wana mashabiki wengi, Abantu bazi mambo ya burudani, watu ambao wanazoea mambo ya burudani wanaweza kugundua kwa urahisi neno mashabiki. Abantu bajya mu bintu by'imyidagaduro cyane bashobora guhita bavumbura cyane mu buryo bworoshye ijambo mashabiki. Mashabiki ni watu wengi ambao wameshuhudia jambo fulani ama kitu fulani, na abantu benshi bitabiriye ikintu runaka. Kwa mfano, hapa Rwanda timu ya Rayon Sport ina mashabiki wengi. Hano mu Rwanda ikipe ya Rayon Sport ifite abafana benshi. Kumradhi, yani mashabiki inamaanisha abafana, mashabiki. Nuzumva barikoresheje uzumve ko bavuze abafana. Unaposema mashabiki wamejaa tele hapa katika uwanja wa Amahoro, ni nko kuvuga ngo abafana babaye benshi buzuye ikibuga kuri stade Amahoro. Tunaweza kusema wana wasichana wachache. Wasichana wachache, wasichana wachache ni kumaanisha bafite abantu abakobwa bakeya. Twabonye ko wavulana, wavulana ni abahungu, mvulana umuhungu, msichana umukobwa. Wana wasichana wachache, bafite abakobwa bakeya. Tunaposema wana madini mengi, madini ni amabuye y'agaciro. Abantu bakunda gukurikira indirimbo za Tanzania uzumva hano indirimbo yitwa Kigoma bavuga na madini tunayo, na madini tunayo. Yani inamaanisha kwamba ndetse n'amabuye y'agaciro barayafite, baba bataka byinshi ariko bagashyiraho na madini tunayo. Wana viatu vizuri, viatu, bafite inkweto nziza, wana viatu vizuri. Yani tulikuwa tukiwafundisha matumizi ya kuwa na, twarimo tubigisha inshinga kugira. Ushobora kuvuga nina shati nzuri, mfite ishati nziza. Unaweza kusema yeye ana akili, uriya muntu afite ubwenge, ana akili. Unaposema yeye ana akili ni ngo afite ubwenge bwinshi. Unaposema yeye ana mambo mengi ya kueleza, afite ibintu byinshi byo gusobanura. Yani kwa mfano bunge limemwalika mtu anakuja katika ofisi ya bunge ili kutangaza ama kueleza mambo fulani. Bunge ni iki? Ni inteko ishinga amategeko mu Giswahili. Urugero rushobora kuvuga uti inteko ishinga amategeko ishobora gutumiza umuntu akaeleza mambo mengi. Yeye sasa unaposema yeye ana mambo mengi ya kueleza, ni ukuvuga ngo afite ibintu byinshi byo gusobanura. Ndugu wapenzi watazamaji, mabibi na mabwana, katika chaneli yetu hapa YouTube tunawashukuru sana kwa sababu mmetutega sikio. Kutega sikio ni kutwumva. Mmetutega sikio, mmetega sikio kila kitu ambacho tulikuwa tukizungumzia hapa. Icyo twari turi gukorera ahangaha cyose, icyo twaganiriye mwacyumvise. Kwa ukweli mtupu, mbabwije ukuri, Kiswahili mtakijua kwa urahisi. Muzamenya Igiswahili neza kwa sababu mko na mwalimu ambaye alijifunza Kiswahili tangu miaka iliyopita. Muri kumwe na mwarimu mu by'ukuri wize ibi bintu by'Igiswahili. Rero anataka kuwateua, mwalimu anataka kuwateua, kuwatoa katika kiwango cha chini na kuwaelekeza ama kuwatia katika kiwango cha juu. Mwarimu arashaka kubakura ku rwego rwo hasi abajyana hejuru katika lugha ya Kiswahili. Kwa ukweli ninashukuru, acha nitamatishie hapa, ngiye gusoreza ahangaha, lakini neno moja tu ambalo ninaweza kuambia, ijambo rimwe nababwira ni kwamba ninawapenda sana. Asanteni, tuko pamoja, murakoze, turi kumwe.